Sasa wewe ni Ebeneza, tulikofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza. Neema siyo haki bali ni zawadi, yeyote anaweza kupewa. Nafasi yako usitumie vibaya, iye iye. Heshima mali zako hata cheo chako kisitawaliwe na kiburi. Nafasi yako usitumie vibaya, iye iye. Neema siyo haki bali ni zawadi, yeyote anaweza kupewa. Nafasi yako usitumie vibaya, iye iye. Heshima mali zako hata cheo chako kisitawaliwe na kiburi. Nafasi yako usitumie vibaya, iye iye. Yupo mbadala wako, usinyanyue mabega mpendwa we. Mungu anao watu wengi, manayo wakavuka baba we. Hata usipofanya wewe, atayainua mawe kutenda kazi yake haiwezi kwama. Ndiye Bwana kaanzisha, pia ni yeye atatimiza. Baba we, usijejisahau, walikuwepo watu wengi kabla ya wewe, hawataisha kamwe, maana Mungu analifufua kanisa.
Tuanze ibada ya kuweka wakfu na uzinduzi gari ya Efatha Kwaya, Kanisa la Moraviani Tanzania, Jimbo la Mashariki, Wilaya ya Kusini, Ushirika wa Uhuru, Dar es Salaam, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Mfanyeni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni ya kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, na tu watu na kondoo wa malisho yake. Ingieni marangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, limidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, na rehema zake ni za milele, na uaminifu wake ni vizazi hata vizazi. Nilipokea barua ya ombi la kuweka wakfu na uzinduzi wa gari kutoka ushirika huu wa Uhuru Dar es Salaam na kupitishwa na uongozi wa wilaya ya Kusini. Nami niko tayari, ninawasihi nyote kushirikiana nami kwa ajili ya baraka ya gari hili. Niombe kwa pamoja, tutasoma Zaburi ile ya 24, tutasoma kwa kupokezana. Zaburi ya 24 tutasoma kwa kupokezana. Zaburi ya 24 tutasoma kwa kupokezana. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake.
Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha.
Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake?
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila.
Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake.
Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, Ee Mungu wa Yakobo.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam, vinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu.
Nafungua mlango wa gari hili na kuliwasha liwe chombo cha kusafiria kwa watumishi waendao kwenye huduma mbalimbali za kanisa, katika jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Okay.
Huyo ni Bwana. Huyo ni Bwana, huyo. Huyo ni Bwana,
Utanipachikia kwenye nani hii?
huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, huyo.
Nipachikie kwenye eneo lako.
Huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, huyo. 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 Huyo ni Bwana, huyo.
Ninaomba wakati huu miongoni mwa wakilishi wa Efatha kwaya wakae kwenye viti. Mchungaji, ninaomba mchungaji, wachungaji waingie, wazee wa kanisa waingie, Wakristo baadhi waingie, na wageni wetu kutoka Mabibo, wageni nao waingie.
Mungu wetu,
Inakukanyaga je kwanza?
hata sasa wewe ni Ebeneza, jiwe letu.
Sio. Umeiweka free. Itakuwa ni kwake.
Tumekuja ili tukutukuze Mungu wetu. Hata sasa wewe ni Ebeneza, jiwe letu. Hakuna wa kukulinganisha nawe. Wewe Mungu unatutosha peke yako, hakuna wa kukulinganisha nawe. Wewe Mungu unatutosha peke yako.
Ninaomba tusikilizane.
Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Amani ya Bwana iwe katika gari hili na kwa wale watakaoendelea kusafiri ndani yake. Amani ya Bwana ikawe kwao walio tayari kumtumikia Mungu katika maeneo mbalimbali. Na gari hili litakapowapeleka na kuwarejesha salama. Amen. E Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakuomba ukaisikie dua za watoto wako watakapokuomba kila waanzapo safari wakiwa ndani ya gari hili, na utakapowarudishia kurudishia shukrani kila wamalizapo safari zao. Wingu lako na baraka likaendelee kuwafunika chombo hiki siku zote.
Kukulinganisha nawe.
Gari hili naliweka wakfu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na mtakapoendelea na safari, Mungu akaendelee kuwa amani yenu.
Hallelujah.
Nikiwa nimeshika viti hivi, Mungu wetu wa mbinguni, kwenye viti hivi watakaa watoto wako watakapokuwa wakisafiri huko na huko kwa ajili ya huduma. Tunakuomba ukawape amani na utulivu watakapokuwa wakiendelea kutafakari juu ya huduma yako wakiwa wamevikalia viti hivi. Ee Baba yetu wa mbinguni, chombo hiki kikawe ni baraka kwa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Mashariki na ushirika huu wa Uhuru kwaya Efatha, kanisa lako kwa ujumla. Naomba tushuke.
Subiri jamani, subiri baba. Wa majaribuni sina ufunikiwa vitani, mtetezi wangu Yesu yuko hai.
Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa hai, asante kwa kila sadaka ambazo watoto wako wametoa sadaka hata kununua chombo hiki. E Bwana, chombo hiki ni miongoni mwa vyombo vya usafiri katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kusihi e Bwana, chombo hiki kitakapotumika katika barabara mbalimbali katika nchi hii na hata nje ya mipaka hii, na kusihi Bwana, watumishi wako watakaokitumia chombo hiki wakawe salama, na magari mbalimbali ambayo Bwana watapishana nayo barabarani wakaendelee kuwa salama. Natamka baraka zako, natamka neema yako katika jina la Yesu Kristo anatiai. Damu yako yenye kunena mema ikaendelee kunena mema, e Bwana. Huko barabarani ziko ajali, e Bwana, ukawaokoe na ajali, e Bwana, si kwa gari hili tu, e Bwana, Tunaombea na vyombo vingine vyote vinavyosafiri katika anga la nchi ya Tanzania, katika maji ya Tanzania, katika ardhi ya Tanzania. Tunapokiombea chombo hiki cha Kanisa Moravian Tanzania, Jimbo la Mashariki, ushirika huu wa Uhuru na vyombo vyote vya usafiri katika nchi hii na nchi jirani na ulimwengu kwa ujumla. E Bwana, tunaomba Bwana tuokoe na roho za mauti, iwe angani, iwe usafiri wa majini na nchi kavu. E Bwana, uhai wetu na uwe mikononi mwako, na baraka zako Mungu na ziwe juu ya watoto wako, wakumbuke, wazidishe, waneemeshe, katika jina la Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Uendelee kuwa baraka ya kanisa hii, hata majirani wanaolizunguka kanisa hili tunatamkia baraka zako katika jina la Yesu, amen, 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 amen. Naomba tuingie kanisani. Mungu abariki. Twende kanisani sasa.